Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah.
Naam, kitu ambacho kimetokea kwa baadhi ya wasanii, hususan wasanii ambao wana majina makubwa, yani wasanii ambao wanategemea zaidi mziki na wamekuwa wakivuta mkwanja mrefu kwa kupitia kazi zao za mziki kwa muda mrefu sana. Lakini kitu ambacho kimetokea hivi karibuni ni kwamba kwa namna moja au nyingine kinasikitisha kutokana na janga ambalo limehappen, ambalo sasa hivi linaikabili takriban dunia nzima, huu ugonjwa ambao umeanzia China. So ni kwamba kwa sasa hivi baadhi ya wasanii wangekuwa wameshakusanya mpunga mrefu sana, lakini athari zinazotokana na ugonjwa huo umewafanya wajifungie ndani na shughuli zao za kimuziki zisiendelee. Ngoma zao ni kali na zinapendwa sana kwa sasa hivi, lakini kutokana na janga hili la hivi virusi wamebakia tu kwa kupiga pesa kwa kupitia malipo ya YouTube na sio kwa show ambazo show ndio zinawaingizia pesa zaidi. Sasa kutokana na ukali wa kazi zao, bila shaka wangekuwa wameshapata mialiko mbalimbali ya kwenda kupiga show katika mikoa na nchi mbalimbali duniani. Lakini makala hii hapa ina kuangazia baadhi ya kazi za wasanii wa Bongo ambao kazi zao zimefanya poa zaidi redioni na sehemu nyingine tofauti tofauti katika digital platforms, streaming platforms na pamoja katika televisheni na mtaani kwa ujumla. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba baadhi ya wasanii ambao nakutajia hapa, tunaanza na Diamond Platnumz. Ni kwamba Diamond bwana naye pia ni mmoja kati ya watu ambao wameathirika zaidi kwa upande mmoja au mwingine. Ni kwamba Diamond ametoa ngoma kali sana kwa kipindi hiki hapa kifupi, lakini ameshindwa kupiga pesa kupitia show kutokana na issue nzima ya ugonjwa huu ambao sasa hivi na, so kitu ambacho kimehappen ni kwamba thamani ya Diamond Platnumz ni kama ilivyo jina lake kwenye mziki. Ukitaja watu watatu wanaokimbiza Bongo kwa sasa hivi huwezi ukaacha kabisa kumtaja Diamond Platnumz. Ziara yake ya nje ya nchi huko Ufaransa ilikatishwa kutokana na maambukizi ya virusi vya huu ugonjwa, na aliporudi Bongo aliingia karantini, yani karantini ilimuhusu, huku meneja wake Sallam SK alitangaza kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa ameathirika na hivi virusi. Hiyo ilikuwa ni mwanzoni kabisa wa ugonjwa huu hapa wakati unaanza kusambaa, na ndo hapo ni kama vile mshumaa wa kuingiza pesa kupitia shows kwa msanii huyu hapo Diamond Platnumz ulikuwa kama umezimwa. So baada ya kutoka karantini ni kwamba kwa sasa hivi ni kwamba kwa namna moja au nyingine Diamond hapokei tena simu za show kama ilivyokuwa awali, na kwa sababu hakuna nchi ambayo kwa sasa hivi inafanya shughuli yoyote ya burudani. Na pia vile vile ngoma yake ya mwisho kutoa ilikuwa ni Jeje kama unakumbuka Februari, na ilifanya vizuri sana na ilitakiwa aanze kureceive zile booking kwa ajili ya kwenda kuperform sehemu tofauti tofauti kama unavyofahamu Diamond Platnumz. Na yeye mwenyewe pia alifanya mahojiano na VOA Voice of Africa, alifanya mahojiano online live na alizungumzia issue nzima ya kwamba amepoteza takriban kama kiasi kikubwa sana cha pesa, takriban kama bilioni 3 hivi ndani ya siku chache, wiki chache tu ambazo alikuwa ametulia nyumbani. So kwa sasa hivi ukitazama ngoma kama Jeje ambayo ilitoka Februari 25 mpaka sasa imetazamwa zaidi ya mara milioni 13 huko YouTube, ambapo kibwagizo I Got Fight Like John Cena ni moja ya vibwagizo ambavyo kinachopamba ngoma hiyo ambayo iliyowahi kukaa YouTube trending zaidi ya siku 4. Huo ulikuwa ni upande wa Diamond Platnumz, mmoja kati ya wasanii ambao wanakuaga wako booked up throughout the year. Ratiba yake huwaga iko tight sana, yani ni kwamba ni msanii ambaye huwaga anafanya show back to back non-stop na huwaga show zake zinajaza. Kwa hiyo it means kwamba kuto kwenda kwenye show kwa kipindi hiki hapa ni pesa nyingi sana amepoteza. So ukiachana na hilo, kuna msanii mwingine ambaye ni Alikiba. Alikiba naye pia anatamba na mkwaju wake unaofahamika kwa jina la Dodo ambao aliutoa Aprili 8. Ni moja kati ya ngoma kali kwa sasa hivi mjini, na pia vile vile imesumbua sana YouTube trending, ambapo uwepo wa Hamisa Mobetto umeongeza ubora wa ngoma hiyo. Na pia vile vile ni kwamba Mwaka umekuwa mzuri sana kwa Alikiba, pengine isingekuwa ugonjwa huu basi na yeye pia tungesikia na yeye pia anakula baadhi ya madili pamoja na shows, anakuwa booked sehemu tofauti tofauti, lakini sema ndo hivyo tena, ugonjwa umevuruga mipango. Ngoma imenoga na imegonga views zaidi ya milioni 3 YouTube, pengine ndiye huko pekee atakuwa anaingiza ule mkwanja na sio tena kwa shows kama ilivyokuwa hapo zamani. So huo ni upande wa msanii mwingine. Ni pamoja na moja kati ya wasanii ambao wameingia katika game kwa muda mfupi na wameshaanza ku take over. Huyu hapa si mwingine bali ni Marioo. Marioo pia na yeye pia mwaka jana ulikuwa ni wa kwake. Hata hivyo lakini pia mwaka huu unaonekana pia ni mzuri vile vile kwa sauti kali yenye mpangilio mzuri akiwa anaimba, ambayo inatosha kueleza kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao hawachoshi kusikilizwa kwa upande huu wa Tanzania. Na pia vile vile ni kwamba ukisikiliza Inatosha, Aya, Umenikosha na mikwaju mingine, ni kwamba ungetamani kumuona akiwa ana perform jukwani, lakini kitu ambacho kimetokea ni kwamba itabidi atulie kwanza. Kama hana chanzo kingine cha mapato basi kwa sasa hivi anaweza kushika spana na kurudi gereji, kurudia katika fani yake ile ambayo alikuwa anaifanya kabla hajaingia katika game ya mziki wa Bongo Flava. Huyo ni Marioo. Lakini pia vile vile moja kati ya wasanii wengine ambao wanafanya vizuri na wametoa ngoma kali, wamefanya international collaboration. Hapa naweza nikamzungumzia Darasa, ambaye Darasa yeye akiwa na mrembo Sho Madjozi kutoka South Africa, ni kwamba amepandishwa kwenye hiyo ngoma yake ilipandishwa katika akaunti ya YouTube mnamo Februari 25 na imetazamwa na watu zaidi ya milioni 1 YouTube. Lakini kwa rapa wa Bongo ni miongoni mwa nyota ambaye anayekubalika zaidi kwa sasa hivi. Lakini naye pia ngoma yake imebang sana, imepigwa sana katika digital platforms tofauti tofauti, katika televisheni, lakini naye pia amekosa shows kwa sababu ndo vile tena amekuwa yuko kama karantini fulani hivi, yuko ndani, stay home stay safe na vitu vingine kama hivyo. Pia vile vile msanii mwingine wa kike huyu hapa anafahamika kwa jina la Nandy, ni mmoja kati ya wasanii ambao wamefanya vizuri pia kwa mwaka huu, wametoa ngoma ambazo zimepenya, unaweza kusema hivyo, yani ngoma ambazo zimekwenda, watu wamezielewa, ambapo na yeye pia ikiwemo Februari 28 ngoma yake ya Nanusu ilipandishwa kwenye akaunti yake ya YouTube na imetazamwa zaidi ya milioni 1 na watu zaidi ya milioni 1. Sauti yake kali na pia vile vile kichupa kilichoshutiwa kwa ustadi wa hali ya juu ni moja kati ya vitu au features, quality features ambazo zinapatikana katika mziki wa Nandy. Na yeye pia same applies, ni design kama vile amemiss au amekosa baadhi ya pesa kutokana na issue nzima ya ugonjwa ambao umetawala sasa hivi. Lakini hata hivyo tunashukuru Mungu ni kwamba umeanza kufifia na business zinaendelea kama kawaida. Hopefully mashow yataendelea kama kawa na wasanii pia wataanza kukusanya tena kipato kama ilivyokuwa hapo zamani. Harmonize naye pia ni moja kati ya wasanii ambao bila shaka watakuwa na wenyewe pia ugonjwa huu bwana umewagusa kweli kweli sehemu mbaya, hususan katika nyanja ya financial, yani nyanja za kiuchumi. Ni kwamba Harmonize na yeye pia atakuwa amekuwa affected kidogo kutokana na ugonjwa huu, kwa sababu Harmonize ni moja kati ya wasanii kiukweli wana potential, yani ni moja kati ya wasanii ambao wanajituma na wanafanya kazi kupitiliza, kwa sababu ni moja kati, maanake ame launch album yake mnamo mwezi wa 3 mwaka huu, na alikuwa anategemea kupiga media tour, kupiga tour vile vile kwenda nchi za nje kwa ajili ya kuintroduce na pia vile vile kufanya performance. Bila shaka alikuwa booked, lakini vyote hivyo vimegonga mwamba kutokana na issue nzima ya ugonjwa. Kwa hiyo imebidi tu akae ndani na azidi kutoa video, lakini performance ndo kama nilivyosema hapo mwanzoni ni kitu ambacho kiukweli kwa sasa hivi hakiwezekani, lakini hopefully ni kwamba mambo yawe sawa na watu wasanii warudi katika kazi zao, kwa sababu issue ya wasanii wao kazi zao lazima kuwepo na misongamano, na misongamano ndo kitu ambacho sio kizuri sana kwa afya kwa sasa hivi, lakini at least ugonjwa umeanza kutokomea na hopefully mambo yatarudi kuwa kama zamani. Mmoja kati ya wasanii wengine ni pamoja na Meja Kunta na Lava Lava, ambao wao pia walitoa Wanga ya Meja Kunta ambao alikuwa na Lava Lava zao la WCB.
Imekutana na majanga makubwa sana matatu, ambapo msanii Meja Kunta alibatizwa jina la marehemu ambaye alikuwa marehemu anayetembea baada ya habari kusambaa kuwa alikuwa amefariki kutokana na ajali. Pia vile vile alikuwa na tamasha kubwa la usiku wa Kwio pale Dar Live Mbagala lili ambalo pia vile vile likayeyuka. Na tatu ndo kwanza Meja Kunta alikuwa anafungua ufalme wake ndani ya Singeli kutokana na mambo kuanza kujipa, ila ndo mambo tena yamekuwa yamezima ghafla kutokana na ugonjwa huu. Pia vile vile ni kwamba itabidi aendelee kufanya kazi kwa bidii huku akiwa anasubiri kuona kama mambo yanaweza yakakaa sawa na issue za kiburudani kurejea tena kama zamani. So ni kwamba hao ni moja kati ya watu ambao walikuwa wamefanya vizuri, na ukiangalia hata ngoma ya Meja Kunta ya Wanga ilishapendwa mpaka na wasanii kutoka nchi za nje kama vile Alicia Keys pamoja na mume wake Swizz Beatz walikuwa wamezikubali. Kwa hiyo kulikuwa labda kuna project ambazo zilitakiwa ziendelee chini ya carpet, lakini mipango yote ikawa imevurugika. Je, hiyo ni upande wa wasanii. Je, kwa upande wako wewe kama mdau, kitu gani ambacho umekimisi sana kwa kipindi hiki hapa, msimu huu hapa wa huu ugonjwa? Kitu gani ambacho umekimisi sana kutoka kwa wasanii wako pendwa? Dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Mimi naitwa Pablo Montano, unaweza kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram, na pia vile vile hakikisha una like, una share na kucomment chini ya video hii. That's it, your boy is out. Yeah.